Tukiziangazia beki za Simba Sports Club na beki za Young Africa, imekuwa kama story kubwa. Watu wengi sana wamekuwa na maneno katika nafasi hizi za wachezaji katika vilabu hivi tofauti. Wamesema kwamba beki za Young Africa zina uwezo wa kudhibiti beki za Simba Sports Club. Kwa upande wako George, wewe una lipi hapa la kuzungumza na unakubaliana na haya ambayo yanazungumzwa?
Kwanza mimi naamini kwenye kuzuia sio issue ya mabeki, kwenye kuzuia ni timu nzima. Kwa mimi nikiona timu imepata clean sheet, hawajaruhusu goli, pongezi huwa sizipeleki tu kwa kipa na mabeki peke yake, pongezi napeleka kwa timu nzima wanavyozuia. Kwa hiyo unaweza ukawa na mabeki individual tu wanazuia vizuri, lakini kama kuanzia kwenye kiungo na sehemu ya ushambuliaji watu hawazuii vizuri, utapata tabu mno. Kwa hiyo kwa mchezaji mmoja mmoja sioni kama wamepishana. Yaani sioni kama wamepishana sana, yani kusema labda Simba wako juu sana kuliko Yanga, Yanga juu kwa mchezaji mmoja mmoja. Yaani sasa hivi ukimuuliza mshabiki wa Yanga kuna mabeki unawatamani ndani ya Simba, natamani kumuona mshabiki wa Yanga ambaye atasema hapana. Ama mshabiki wa Simba mwambie kuna mabeki ndani ya Yanga unawatamani.
Mshabiki wa Yanga wepesi sana kusema hapana.
Na watasema ni kwa sababu ya ile pride tu, majivuno. Ah, mimi sichukui mchezaji yoyote wa Simba. Lakini kwa hali ya kawaida kabisa siamini kama kuna mshabiki wa Yanga atasema Simba hakuna beki mzuri ambaye anamtamani awe Yanga. Ama mshabiki wa Simba aseme Yanga hakuna beki mzuri ambaye anamtamani awepo Simba. Yaani ukiona hivyo ujue yani bado kuna, ukikaa na mashabiki ambao kuna muda wanaondoa ule unazi. Mshabiki wa Simba lazima atakwambia Dickson Job beki mzuri. Watakwambia tu, watakwambia Juma mchezaji mzuri, Lomalisa mchezaji mzuri. Watasema tu Bakari Mwamnyeto.
Hiyo pembeni wakiwa wenyewe.
Watasema tu, watakwambia Diarra golikipa mzuri. Siamini kama kuna mshabiki wa Yanga atasema Kapombe beki mbaya, Zimbwe beki mbaya, Inonga beki mbaya, Manula golikipa mbaya. Siamini kama watasema hivyo. Yaani wanajua ubora wao, wanajua ni wachezaji wazuri, lakini kwa sababu yuko kwa mpinzani wake lazima atabeza. Lakini akishahamia tu utaona fujo sasa atakapoanza kumshangilia. Mchezaji mzuri huyu.
Kama Morrison.
Alivyokuwaga Yanga alikuwa mchezaji wa kawaida, alivyohamia Simba, Simba anakuambia mzee wa kukera, mchezaji mzuri, wakili msomi. So ndio hivyo.
Lakini tukiangazia mabeki wa Yanga, wamekuwa ni mabeki ambao wanatumia physics kubwa sana na wanatumia kiufupi nguvu kubwa sana kipindi wakiwa uwanjani. Hivi Jean Baleke akiwekwa peke yake ana nafasi ya kuitengenezea matokeo klabu ya Simba au akipangwa kama na striker John Bocco kama ilivyo mechi yao ya mwisho dhidi ya Ihefu, kuna nafasi ya kutengenezea matokeo klabu ya Simba?
Nguvu peke yake haihitajiki kufunga goli, nahitaji maarifa. Kwangu mimi maarifa ni bora zaidi kuliko matumizi sana ya nguvu. Sio kwamba nguvu huhitaji, vinginevyo utachezaje mpira kama una nguvu? Lakini kwangu mimi ni maarifa zaidi. Maarifa kwangu mimi yanazidi nguvu uwanjani. Ukiwa na maarifa zaidi ya mpinzani wako utafaidi sana uwanjani. Kwa hata kuhusu Jean Baleke na mshambuliaji yoyote yule, sio Jean Baleke, mshambuliaji yoyote anayecheza mpira, ukiwa na maarifa mengi sana anakupa faida sana, kwa sababu uko eneo ambalo alikupi muda wa kufikiria sana muda mrefu, unafikiria fast tu. Yaani kwa lazima akili yako iwe inafanya kazi haraka mno na kwa umakini. Kwa ukiwa na maarifa makubwa kwangu mimi anakupa faida sana.
Ana nafasi ngapi Jean Baleke katika kuitetea timu yake? Maana tumeona performance yake siku hizi za usoni, mechi zilizopita imekuwa ya kipekee na ya tofauti toka karibishwe klabuni.
Nafasi yake anategemea wenzake watamtengenezea kiasi gani. Mshambuliaji yoyote duniani anaishi kwa ajili ya huduma. Kama hapati huduma ana kazi uwanjani. Kwa kama Jean Baleke atapata huduma nzuri kutoka kwa wenzake, maana yake atakuwa na nafasi kubwa sana ya kufunga goli. Kama hapati huduma nzuri, na huduma nzuri inategemea vitu viwili. Moja, ufanisi wa wenzako, lakini mbili, wapinzani wanafanya nini. Inawezekana wenzako wanajitahidi, lakini wapinzani wameweka ugumu. Kwa hiyo Jean Baleke itategemea Yanga wanazuia vizuri au vibaya kiasi gani, na wenzake wanamtengenezea huduma bora kiasi gani.
Striker yupi atakuwa na matokeo chanya kwa upande wake akikuwa naye?
Yule ambaye atatumia vizuri nafasi zake.
Na John Bocco.
Ila kwa sasa nafikiri Simba, kwa hali ukimtafuta mshabiki yoyote wa Simba atakwambia atakayeanza Jean Baleke. Kwa ukitaka uone watu wanaanza, hey, Jean Baleke asiwepo uwanjani.
Jean Baleke?
Asipokuwepo uwanjani, suluhu ya Robertinho na Mgunda ni kushinda mechi. Ukifungwa mechi na Jean Baleke hayuko uwanjani, hakuna rangi wataacha kuona.
Yani saizi kuna wachezaji ujue wasipokuwepo uwanjani kocha hakikisha hiyo mechi unashinda. Yani Baleke hayuko uwanjani, Chama hayuko uwanjani.
Maana mpinzani haichukui.
Mayele hayuko uwanjani, sijui Bangala hayuko uwanjani. Hakikisha hiyo mechi ikiisha, kama we ni Nabi ama ni Robertinho, hakikisha hiyo mechi umeshinda. Ukifungwa hakuna rangi utaacha kuona.
Na maana hivyo kweli ni vizuizi vya timu hizo mbili.
Kwa hali ya kawaida Mayele anakuwaje benchi? Kwa hali ya kawaida Baleke anakuwaje benchi? Yaani inabidi utoe maelezo yani ya kimbinu, yani kwa nini uliamua huyu mtu akae benchi? Of course kocha ana maamuzi yake, anaweza akafanya maamuzi. Lakini nasema kwa hali ya kawaida ukifanya maamuzi hakikisha hiyo mechi unashinda. Ukifungwa kutakuwa na maswali mengi sana magumu ya kujibu. Yaani ilikuwaje yani mchezaji ambaye yuko kwenye form Baleke, mchezaji wetu yuko bench, mfungaji magoli. Imekuwaje top scorer wa ligi Mayele yuko kwenye benchi au? Hem, tuelezee kwa nini?
Na tumemuona Fiston Mayele ameifungia klabu yake pindi anapokutana na watani kama sikosei mara tatu, yes.
Nafikiri alifunga yale magoli mawili dhidi ya Simba kwenye ngao ya jamii. Yes. Ndio anasema yani kwa hali ya kawaida, yani okay, Mayele yuko bench naye anacheza. Wako atakaocheza, Musonda yupo, Clement Mzize yupo. Ila itabidi utoe maelezo kwa nini Mayele acheze.
Nini kaanza benchi?
Yani why? Hiyo kwa nini itakuja baada ya mechi? Ukishinda we genius kocha. Ah, kocha yule genius. Kwanza kakuwekea Mayele nje. Yule kocha yule ndo Brazil sasa.
Hivi
Kakuwekea Baleke bench.
ikitokea Nabi akamwanzisha Mayele nje na Simba akapigwa, hii itakuwa na tafsiri gani?
Sio tafsiri gani Mayele acheze peke yake uwanjani. Mayele mwenyewe anahitaji huduma. Kwa hiyo Simba akipigwa sio kuna tafsiri gani? Umefungwa na Yanga ambayo ina wachezaji wengine wazuri. Baleke akiwa nje, Yanga akifungwa, hakutokuwa na maswali kwa Nabi kwamba umefungwaje bila Baleke uwanjani. Kwani Baleke si Simba kaja ndo kwanza na miezi mingapi, mitatu tu sijui. Huko nyuma je ilikuwaje? Kwa hiyo sio issue hiyo. Yaani issue ni kwamba hao ambao wachezaji wanatazamiwa ni wazuri. Fomu yao haija drop, hawajaumia, hawana kadi wala nini. Tupe sababu wao wako nje. Hasa ukifungwa hiyo game utakutana na maswali magumu. Mimi mara nyingi naonea huruma sana makocha, kwa sababu utakutana na maswali. Inawezekana kwenye uwanja wa mazoezi ameplani kila kitu na plani yake inawezekana kabisa ukaiangalia mazoezini na akakwambia mimi bila Mayele au bila Baleke nashinda hii mechi, na plani mazoezini na work vizuri. Lakini moja ya kazi ngumu katika mchezo wa mpira wa miguu, kazi ngumu namba moja katika football ni kufunga goli. Alafu wewe una wafungaji wazuri ndani ya Mayele na Baleke, alafu makocha umechagua kuwaweka bench, hakikisha huu au wanaocheza wanafunga. Ukipoteza hiyo mechi kuna maswali ya kujibu.
Hivi ni kweli Fiston Mayele hakuna cha kumzuia pale ukiangalia na zile beki za Simba na ambazo zinafanya vizuri kimataifa?
Wewe Mayele hajafunga mechi zote, right? Kwa hiyo anazuilika. Kwa hiyo nini cha kufanya? Ni kufanya kile ambacho kocha anakuelekeza jinsi gani ya kukabiliana na Mayele. Uzuri Inonga na Onyango wote wanamjua, hawajacheza Mayele. Hii sio mara yao ya kwanza wataenda kucheza naye, wameshacheza naye. Kwa anajua nini cha kutegemea, wanajua nini kinachopatikana kwa Fiston Mayele. Kwa ni jinsi gani ya kukabiliana naye. Ukiacha maelekezo ya kocha, ni nyinyi wenyewe kama individual unazuia vipi? Kwa sababu wewe pale sio PlayStation unachezeshwa. Ni wewe kuna muda inabidi ufanye maamuzi yako uwanjani tofauti na kocha anavyofikiria.
Sasa kwa mtazamo wako George, beki za Simba zinahitaji ziongeze nini zaidi katika kuwazuia washambuliaji wake kama Fiston Mayele ambao amekuwa tishio kwa mabeki wa timu nyingi sana katika ligi?
Sio beki tu, timu nzima. Kwa sababu ukisema uachie tu mabeki, maana yake Simba wakipoteza mpira inabidi wengine watulie hivi mabeki wazuie. Kwa nafikiri timu nzima. Kwa sababu ili Mayele yuko mbali sana golini kwao. Kwa mpaka mpira ukipotea nyinyi wengine inabidi mfanye kazi kubwa sana kupata tena mpira ama kuzuia. Kwa ni kwangu mimi timu nzima na sio tu Mayele. Unaweza ukamzuia Mayele goli akaja kufunga Faridi Musa. Ize. Kwa ni jinsi gani unavyozuia dhidi ya wachezaji wote, licha ya kwamba yanajulikana Mayele labda Baleke ni wachezaji wafungaji wazuri, lakini jinsi gani unavyozuia na timu nzima.
Tunamwangazia Clatous Chota Chama ambaye amekuwa mchezaji bora sana toka ligi ya mabingwa barani Afrika ianze, na tumeona akifanya vizuri, lakini hata ligi Anaenda kumaliza liga mpaka sasa tulipofikia ana assist 14 na magoli 3. Lakini tukijaribu kuangazia mechi dhidi ya mtani anashindwa kung'aa vile ambavyo kama ana perform vizuri katika mechi zingine. Na kama tunavyoweza kufahamu toka ligi ianze ya klabu bingwa barani Afrika amefanya vizuri zaidi na ana makubwa ambayo ameweza kuyafanya. Je, kipi ambacho kinamzuia Chama kuto kung'aa pindi wanapokutana na watani nyumbani?
Mechi iliyopita ya ligi aliassist yeye, si ndio? Goli la Augustine Okrah, na bado alitengeza nafasi zingine tatu. Kwa muda mwingine huwa anashindwa kuelewa watu wakisema perform mechi na Yanga.
Yaani watu kuna vitu vile ambavyo pengine labda matamanio yao kuviona kama
Zile clip za YouTube zile, si ndio?
Clip za YouTube
Zinapatikana pia, lakini mbona naonaga pia yani hata mechi hiyo anaweza kumpigia mtu chenga tobo nini. Wewe ni anahitaji, unajua big names, big players wanatakiwa perform katika hizo mechi kubwa. Kwa hiyo Chama yeye mwenyewe anajua anatakiwa kuonesha performance ya hali ya juu. Anajua yeye akiperform katika level ya hali ya juu kuna kila chance timu yake ikatengeza nafasi nyingi na pengine kufunga magoli. So anajua Chama sio mjinga, anajua hilo kwamba anajua Jumapili lazima perform katika level ya juu. Na uwezo wa kufanya hivyo anao. Na itakuwa ni juu ya Yanga how to stop him. Na Yanga mara nyingi huwa wanafanya kazi nzuri dhidi ya Chama. Kwa wanatakiwa kuendelea pale. Wakiswitch off ndo kama hivyo, wakijisahau ndo kama hivyo, pasi aliyoipiga ile dhidi ya Yanga Okrah kaenda kufunga. Kwa nao wanajua kwamba Chama sio mchezaji wa kawaida, yani kamchukulia simple simple. Ukimpa muda nafasi kwenye mpira atakuletea madhara. Kwa njia pekee A ni kufunga huduma, mpira usifike kwake kirahisi. Uwezo ukafanya hivyo kwa dakika 90, kuna muda mpira atafika, lakini hakikisha mara nyingi sana unazuia mipira isifike akiwa katika eneo la hatari. Lakini B, kuna muda mwingine ndio hivyo, mchezaji hata akipitwa atashika tajesi, nimstopishe ili asiwe na athari kubwa kwenye mechi. Kwa hiyo Yanga wanajua nini cha kufanya dhidi ya Chama na Chama naye anajua nini anatakiwa afanye. Kwa hiyo mpira uko kwenye mahakama yake.
Tukiangazia msimu uliopita, Chama yule ambaye alikuwa anang'aa kipindi kile na Chama huyu ambaye anang'aa kipindi hiki, ni anaweza kuwa tishio kubwa kwa wapinzani siku ya Jumapili katika kupoteza mchezo wao.
Chama siku zote ni tishio. Asingekuwa tishio nafikiri hata Yanga wasingekuwa wanajisumbua kumwekea ulinzi zaidi. Yes, kukata huduma zisifike. Kwa hiyo Chama siku zote ni hatari tu. Ukimpa nafasi ya kucheza uwanjani, ukampa space ya kutosha, kuna matatizo ambayo unakuwa unayatafuta. Kwa sababu sio tu mechi dhidi ya hiyo kweli, hata ile mechi ambayo Simba alifungwa 2-1 kwenye ngao ya jamii, goli aliyofunga Sakho ilikuwa ni assist ya Chama. Kwa hiyo ndio maana mimi huwa najiuliza ni how wanaona kama vile hana impact katika hizi mechi. Labda wanataka afunge magoli matatu, assist magoli matatu pengine, lakini anakuwa na impact yake. Mechi mbili zilizopita katika mashindano yote dhidi ya Yanga zote ametengeneza magoli. Yeah.
Umejaribu kumzungumzia Sakho, umenikumbusha kitu. Watu wengi ama mashabiki wamekuwa na hamu ya kumuona yule Sakho ambao alikuwa akiwakimbiza Yanga msimu uliopita akikutana Sakho ambaye alikuwa sifa nyingi sana zilijaa, lakini safari hii kumekuwa na maneno maneno kuhusiana na mchezaji huyu.
Ni kwa sababu hapati nafasi ya kutosha. Hata anapata, lakini sio ile garantia atakuwa kikosi cha kwanza. Yaani kama saizi ukimwambia mshabiki wa Simba una uhakika 100% Sakho ataanza kikosi cha kwanza mechi ya Jumapili. Labda Kibu, labda, yani kuna labda ni. Umeshaona? Kwa anaweza akaanza hata Kibu manake. Kwa ni kwa sababu tu ile nafasi yake haija kama vile anavyokuwa kwa Chama. Yaani kama sasa hivi kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanajua Chama na Saido lazima waanze. Lakini hawana uhakika kati ya Kibu na Sakho nani atakayeanza. Kwa nafikiri hiyo pia ni kwa sababu nafasi yake uwanjani hajaiwekea muhuri kabisa kwamba hii mimi lazima nicheze.
Hivi huu moto ambao unasifiwa huko mitandaoni na katika midomo ya watu wa Aziz Ki, hivi unaweza kumwakia mnyama siku ya tarehe 16?
Last match alifunga. Katika mechi mbili zilizopita za mashindano yote, moja alifunga, nyingine alitengeza goli la Mayele kwenye ngao ya jamii. Kwa yes, possible. Anaweza, good player Azizi, mchezaji mzuri. Na wachezaji wazuri wanahitaji kidogo tu nafasi wakuletee shida.
Kwa hiyo siamini kama Robertinho mazoezini ataambia bwana nyinyi achane na Azizi, hamna kitu mule. Haiwezekani. Lazima ataambia pay attention kwa sababu ana uwezo wa kupiga pasi nzuri na uwezo wa kufunga iwe karibu ya lango na mbali ya lango. Kwa ni very very good player.
Ila hizi sintofahamu na mashaka ya mashabiki na wapenzi wa soka kuhusiana na kiwango chake, kile ambacho kilikuja kilisifiwa ama kilizungumziwa na kile ambacho kimeonekana toka alipofika hapa, kimekuwa na mashaka na hata kuona nafasi yake kwa anavyoanzia bench, pengine labda kocha ameona kuna kitu ambacho hakiwezi kumaintain katika mechi.
Kwa bahati nzuri kwao Yanga wameshinda mechi nyingi sana bila Aziz, kwa hiyo hawana shida yoyote. Licha ya kwamba yes wanatamani kuona performance yake hali ya juu mno. Hivi karibuni wachezaji wote, mchezaji utapitia hiki kipindi cha form kudrop au ucheze vizuri, lakini quality yako haiwezi kujificha. Kwa hiyo naye atahitaji kuanza kuproduce. Inawezekana ikawa ni confidence issue ama inawezekana yuko fit 100%. Kwa maybe ile performance ambayo wanangu wanaitaka pengine inaweza ikaja siku, I don't know, ikawa Jumanne kuanzia Jumapili ama kuanzia msimu ujao, I don't know, lakini ni mchezaji mzuri kweli kweli.
Nzuri zaidi akianza ama akianzia bench?
Well, mimi mchezaji akiwa mzuri haijalishi anaanza au anaanzia bench, kokote kule anaweza akaleta athari chanya uwanjani. Kwa anaweza akaanza akawa na athari chanya. Alianza mechi iliyopita alifunga kwa free kick. Kwa anaweza akaanza akatokea bench na baadaye akawa na athari nzuri.
Okay George, tumezungumza mengi sana, naamini mtazamaji wa PMTV amekipata kile ambacho alitamani kukisikia kutoka kwako. Wengi wanakuita mwalimu wa soka na ukiongea wanasema kuna kitu lazima wakipate. Neno lako kuelekea dabi hii, tumalizie na hili kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africa, kwa mashabiki lakini pia kwa uongozi mzima wa timu zote mbili.
Nafikiri tu enjoy football.
Oh, enjoy it.
Tu enjoy football. Tusubiri tu enjoy football. Mimi natamani watuburudishe.
Wasiingie na matokeo.
Yeah, natamani watuburudishe. Mashabiki kazi yetu uwanjani kwenda ni kushangilia sana, wachezaji kazi yao ni kuperform na kocha kazi yake kuiandaa timu. So mimi natamani watuburudishe, tuburudike. Mimi bila huwa zinanikwaza sana.
Tutaangalia objective, tutaangalia na vingi.
Mimi nahitaji magoli na nione magoli.
Asante.
Asante sana.
Nifunge baba. Okay, shukran sana kwako wewe ambao ulikuwa unatufuatilia kupitia PMTV. Mimi naitwa Kaina, nilikuwa nazungumza na George Ambangile, mwalimu chambuzi la soka ambaye alikuwa anayazungumza yake kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya tarehe 16 Jumapili hii, na sio ya kukosa kwako wewe shabiki, lakini kwako wewe mpenzi wa soka nchini kwetu Tanzania. Kubwa zaidi ambayo tulikuwa tunazungumzia ni performance ya vilabu vyote viwili, yupi ambaye ana kipi cha kukiweka sawa kipindi hiki kifupi, pengine labda kinaweza kumtengenezea matokeo chanya katika mchezo wake dhidi ya mtani. Tunajua ukubwa ni ukubwa tu, wanaweza kupambania nafasi zao na mwisho wa siku bingwa akajulikana, alama tatu zikaangukia mikononi mwake. Hii leo tulikuwa tunazungumzia dabi, mengi ambayo yanakuja kupitia hapa hapa PMTV, na kama unavyoweza kufahamu soka halijawahi kulala bila taarifa. Sisi tunakusogezea zote ambazo zinajiri katika anga la kimichezo ukiambatana na mimi Kaina, lakini pia na baadhi ya maripota wote kutokea hapa PMTV. Kazi yako ni moja tu, kutufuatilia PMTV. Ukishaza subscribe account yetu ya YouTube as a PMTV, lakini Instagram account yetu PMTV Tanzania, utakuwa tayari kwa kuzigusa zile zote ambazo zinajiri za michezo, burudani na habari za kijamii. Asante.